Nakukaribisha mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na Rock FM katika kipindi cha leo cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tupo katika somo la 7 tunapoendelea kutazama kitabu cha Karibuni Pamoja na Kristo tunachokiangalia robo hii ya tatu ya mwaka 2022, na somo letu linasema tumaini lisiloharibika. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama ilivyoada, nipo nao wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Nashukuru mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji, kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuletea kipindi cha leo, ninakukaribisha sana na kukuongezea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Mercy Kanaeli. Tunapoanza kipindi chetu cha leo, mchungaji Mika atatuongoza katika ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakuhimidi na kukusifu. Tunakushukuru kwa kutupatia fursa ya kuja kwa kutafakari neno lako. Twaomba ututakase na ututumie kama vyombo vyako. Uzungumze nasi na uzungumze na mtazamaji mpendwa, na somo la leo likawe baraka katika kuona upendo wako kwetu na kuchagua kukufuata na kukutumikia, katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Amina. Ninakushukuru sana mchungaji Mika kwa ombi hilo. Mchungaji Tuvako, tunapoanza somo letu la leo, somo la 7, kuna nini kwenye tumaini lisiloharibika juma hili?
Nakushukuru mwenyekiti. Unapoangalia somo la juma hili, somo la 7 linaloelekeza katika hili tumaini, kuna mambo kadhaa ambayo kwa ufupi yanaelekezwa katika kujadiliwa kwenye mada ya somo hili au mada ya juma hili. La kwanza ni hili kwamba mwandishi anachukua nukuu ya mwandishi mashuhuri sana ambaye alifahamika sana katika nyakati hasa za mwishoni mwa vita ya pili ya dunia. Mwandishi na mhubiri tuseme pia ambaye alikuwa mtangazaji katika njia hizo alikuwa anawasilisha ujumbe wa matumaini kwa jamii baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Huyu ni C.S. Lewis ambaye alitaja kisa cha simba wa kufikirika na kwamba akieleza juu ya kisa hicho anasema kwamba akitaka mtu kumwona huyo simba, mtu aliyeelekezwa juu ya huyo simba akauliza, kuna usalama kwa huyu simba? Akaambiwa usalama hauko, yani hapana usalama sana, lakini huyu simba ni mwema. Sasa unaona hizi kauli, kwanza kwa kielelezo hicho kinakuambia kile ambacho tunaenda kukizungumzia kwamba kuna mazingira ambayo yanaweza kuwa tatanishi, yanaweza kukinzana, lakini hata ingawa neno tumaini limewekwa hapo kwamba kutakuwa na tumaini la kuwa na wema pale, usalama bado ulikuwa haujakaa vizuri kwa yule aliyeambiwa. Labda niende kwa mfano mwingine ambao umetumiwa katika utangulizi wetu.
Ndiyo mchungaji.
Ukiwa kanisani, wakati mtu anapokuwa kwenye ibada na katika darasa labda la mjadala wa mwongozo wa kujifunza Biblia kama hivi, kila mmoja anapokuwa na tabasamu, kunakuwa na mguso wenye matumaini, na ni rahisi sana kuzungumzia juu ya neno hili tumaini. Lakini mtu anapokuwa katika karibu, na kama ambavyo tunaendelea kujifunza katika robo hii, kila mmoja wetu anapitia karibu. Na unapopitia lile karibu, si rahisi sana kukubali kwamba ni kuna tumaini la kupita kwa mafanikio mwishoni, kufika katika vilele vyenye mafanikio. Na hivyo hiyo inataka hekima ya Mungu. Nimalizie kusema yafuatayo, ya kwamba ingawa hatumwelewi Mungu anavyotenda mambo wakati fulani, lakini tunajifunza juma hili jambo la muhimu sana, kwamba hii haimaanishi pale tusipoelewa kwamba Mungu yu kinyume chetu. Hivyo tusipoelewa sisi, tusifanye Mungu awe mbaya kwa sababu ya kutokuelewa kwetu. Tutaliona hilo kwa undani zaidi. Lakini nipende katika kumalizia utangulizi huu, niende kwenye ukurasa wa 84 kwa ajili ya dondoo moja mbili pale ambazo ni muhimu sana.
Ndiyo.
Mambo matatu ambayo tutayaona juma hili.
Ndio.
Kwanza, Mungu anapanua upeo wa macho yetu ili tuweze kujiweka wenyewe na uzoefu wetu ndani ya mfumo mkubwa zaidi katika mpango wa wokovu na matukio ya kiunabii. Anapanua upeo wetu. Hilo ni la kwanza. La pili, Mungu anajitambulisha kwetu kama muumba na mkombozi. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu tunaloliona katika juma hili tutakalojifunza hapa ni kwamba Mungu anatufunulia mipango yake na sisi kwa ajili yetu. Anaionyesha inavyokusudiwa kwa ajili yetu, na hivyo ni jambo la kutia moyo kwa kila anayeamini. Hivyo fungu letu la kukariri, Warumi sura ya 5 aya ya 5 inasema, na tumaini halifanyi nini? Halitahayarishi.
Alitayarishi.
Kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa kwa mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa utangulizi huo mzuri katika tumaini lisiloharibika. Mchungaji Mika, Nabii Habakuki sasa anaonyesha kuwa ni nini sababu zake kwa ajili ya tumaini. Na hivi unawezaje kufanya tumaini la mwisho la kiunabii kuwa lako binafsi?
Asante mwenyekiti. Ni moja ya masomo ambayo yanagusa tena wazi zaidi kwenye maisha yetu. Kila mtu anapitia wakati fulani ambao ni mgumu, na kama unaumwa unataka upone. Pamoja na maelezo mengine mazuri, huwa wote tunataka tu kwanza Mungu ashughulikie ule ugonjwa. Na kwa hiyo hapa tunatazama mtu aliyetajwa hapa kama Habakuki ambaye ameshtushwa kwamba Mungu ameruhusu Waashuru wamechukua Waisraeli mateka. Na mwenyekiti, nitaka nisome Habakuki 1 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Ndio.
Ufunuo aliyouona nabii Habakuki. E Bwana, nilie hata lini? Wewe usitake kusikia? Na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu u mbele yangu, kuna ugomvi na mashindano yatokea. Kwa sababu hiyo sheria imelegea, wala hukumu haipatikani. Kwa maana watu wabaya wazunguka wenye haki, kwa sababu hiyo hukumu ikipatikana imepotoka. Kwa upana wa sura ya kwanza ya Habakuki,
Ndio.
Habakuki anashindana na ukweli kwamba Waisraeli ndio ni waovu, lakini watu wa Mungu. Ila Mungu ameruhusu Waashuru wamekuja wamewachukua mateka. Na Ayubu anakuwa nani, Habakuki anakuwa kama anasema hii Mungu ni inakufedhehesha hata wewe, kwa sababu unanyamazaje? Waovu tena. Ni kweli hawa ni waovu, lakini waovu tena ndio waje wafanye hivi. Kwake Habakuki anataka ile itatuliwe haraka, kwa sababu inaleta fedheha na kwa taifa la Mungu na kwa Mungu. Mwandishi anasema tukiwa na shida tunataka ile shida yetu ndio iondolewe. Lakini pendekezo ni kwamba kuna nyakati kuna mtazamo mpana zaidi. Na katika hili mtazamo mpana zaidi ndio unaofanya Mungu anapokuja na jibu kwa Habakuki haliwi la kufurahisha. Ana baadaye ya kumwambia usio na wasiwasi, nashughulika nayo, ninaiona hiyo. Hasemi hivyo, anamwambia mambo yatakuwa mabaya zaidi.
Na
Si kama anavunja moyo.
mambo mabaya zaidi ni kwamba si hao tu, na Yuda naye atachukuliwa na Babeli.
Du.
Babeli nalo ni taifa ovu tena.
Mm.
Inaumiza zaidi kwa Habakuki. Kwa nini Mungu anamwambia hivyo? Na Habakuki amelalama, baadaye akasema nitangoja. Nitangoja nione kwamba utatimiza.
Mm.
Anangoja nini? Bwana ameamua hatimaye kumpa ufunuo mpana zaidi. Kumpa mtazamo mpana kwamba kwanza sio kama nimeshindwa, ila mimi ndio nimewatumia hao. Kwa hiyo Babeli anayekuja, Ashuru anayekuja, si kwamba amenizidi ujanja, ila mimi nimeamua nimtumie kama fimbo kwa ajili ya kuwarudi watu wangu. Na namwambia, lakini usiwe na wasiwasi, hatimaye nitawarudisha, na huyu naye nitamwadhibu kwa maovu yake. Kwa hiyo anapata mtazamo ule mpana. Kinachofurahisha ni kwamba hatimaye kwenye sura ya 3 Habakuki anabadilika, anazungumza kwa lugha tofauti. Katika ukurasa wa 78 maelezo ya ibara ya mwisho pale kabla ya swali, anasema kwa hiyo katika sura ya 3 anaweza kuomba ombi la kushangaza la sifa kwa sababu ya kile Mungu alichokifanya atakachokifanya kwa wakati ujao.
Mhm.
Amesumbuliwa na mtazamo mdogo wa sasa. Hili somo linatukumbusha kwamba ukiwa kwenye changamoto ya sasa, wakati mwingine unaweza ukawa unaomba unaona Mungu amenyamaza,
Mm.
au inakuwa mbaya zaidi. Sasa anataka kurudi kwenye wazo ambalo kwenye utangulizi pastor alilisema kwamba ni simba yule, kwamba yule simba anavyoonekana hakuna usalama,
Mm. Mm.
Lakini ni mwema.
lakini ni mwema.
Mwema. Mm.
Yaani kwamba hapa kwa kweli tutapitiamo, na katika hili zoezi kuna kuchongeka kidogo, kuna kuumia, lakini ni mwema.
Mm.
Lakini Mungu ndiye anayelisimamia, na Mungu ana nia njema, na Mungu ana kitu chema anachotaka kupata kutokana na hii.
Mhm.
Sasa huu si ujumbe
Mwepesi.
unaovutia yani au hamna mtu anayeupenda.
Mm.
Lakini ndio ujumbe huo kwamba kuna nyakati Mungu anatulia hivyo, na ndio maana somo letu la juma hili, mwenyekiti, linazungumza tumaini lisiloharibika.
Ndiyo. Mm.
Hali ni mbaya, moto upo, lakini bado utazame wema wa Mungu. Nilipokuwa nafikiria, nifikiria juu ya katoto kanapokuwa kamekosa, baba anakachapa au mama, kanakuja kanang'ang'ania miguuni.
Mm.
Ikanipa fundisho. Kuna wakati Mungu anaona ni muhimu afanye vile na muhimu kwa ajili yetu. Inaumiza, na hata ukimlilia unaona amenyamaza, ni kama vile wala haoni, lakini ni mwema. Kwa hiyo tumaini lile unakuta kwamba kama ulimfahamu Mungu kwa mtazamo mpana, utaelewa kwamba ni mwema, hata kama sielewa anachofanya, lakini ni mwema, na utashiriki kushangilia kwa sababu ya kile atakachokikamilisha mwishoni, hata kama hapa katikati kinaweza kisionekane kuwa cha kukuvutia.
Mm. Mhm. Sawa, nakushukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, ukitafakari mjadala baina ya Ayubu na Mungu, unajifunza nini kulingana na kile wewe au wengine wanachoweza kuwa nacho ili kustahimili kile kisichoeleweka kwa sasa?
Nakushukuru mwenyekiti. Nimefikiri swali nikaona muunganiko na kile ambacho mchungaji Mika amekizungumzia hivi punde juu ya mtazamo mpana.
Mm. Mm.
Na ninapenda jinsi mwandishi wetu wa mwongozo anavyoanza katika kushughulikia swala hili la changamoto ya Ayubu Na mazingira ambapo maandiko yanaonesha Baba yetu wa mbinguni alivyo. Na anayenukuliwa ni Oswald Chambers ambaye kitabu chake ni mashuhuri sana, kinafahamika kwa wasomi wengi, kinaitwa My Utmost for His Highest. Na anapoandika, moja ya mambo yanayonukuliwa ni hiyo kwamba, je, umewahi kumuuliza Mungu alichokifanya? Na ukaona kinachofuata ni kwamba kamwe hatakwambia. Na nanukuliwa hapa akisema Mungu hakwambii kile atakachokifanya, anakufunulia jinsi alivyo.
Alivyo.
Unaangalia kisa cha Ayubu kama ambavyo swali lako umeliweka, na unajifunza mambo yafuatayo.
Ndio.
Kwanza, Ayubu anakutana na ile zahama ambayo hajui imeanzia wapi. Yeye anamcha Mungu, anamlilia Mungu kwa ajili ya maisha yake na familia yake kila siku, anatoa dhabihu na shukurani na maombi ya kuomba usalama wa familia yake na kwa ajili ya watoto wake kila siku. Na mambo yanapotokea huko, Ibilisi anapopata nafasi ya kumhoji Mungu juu ya Ayubu, Ayubu hayupo, lakini yanamfuata mambo yafuatayo. Kama tujuavyo, Ayubu anapatwa na msiba mkubwa. Kwa mfululizo anapoteza kila kitu na maisha yake na yanakuwa katika hali ya hatari. Mkewe Ayubu anamwambia mkufuru Mungu ufe.
Ufe.
Hiyo ni Ayubu 2:9. Na mjadala unapofuata baada ya hiyo kauli ya mama yule, ni marafiki wale wa Ayubu ambao wanapokuja wanajaribu kufanya kutafuta ufafanuzi wa kile ambacho kimemsibu Ayubu. Na unajua ni sura nyingi za tukio hili la kisa cha Ayubu, Mungu amekuwa kimya. Lakini ukweli ni kwamba kuanzia sura ya 38 ya Ayubu, Mungu anaanza kujibu. Na anapoanza kujibu hajibu wale wale wa marafiki, hajibu hoja zao, maswali yao. Labda niseme, napendekeza kulingana na jinsi nilivyojifunza juma hili, anajibu lakini kwa kutumia mwelekeo tofauti kabisa na maswali yao walivyoyauliza. Na hivyo anaanza mfululizo wa maswali. Napenda lile ambalo liko kwenye ukurasa wa 79 kwenye ibara ya katikati pale anaposema, ni nani huyu? Mungu anauliza, ni nani huyu atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa? Halafu baada ya hapo maswali 60. Maswali ambayo katika lugha ya kigeni yanaitwa rhetorical questions, yani maswali ambayo yanaweza yakakaa kama swali lakini huna jibu, limewekwa ili kukufikirisha. Huwezi ukasema ndio au la, huwezi hata ukasema maelezo ya kile ambacho kinaweza kujibu lile swali kwa namna ambayo ni fasaha. Inabaki ni hoja inayokufanya utafakari. Hivyo yanafuata yale, na wala hakukomea hapo, akaendelea tena zaidi ya hapo. Ni sura zote 38 na 39. Na Ayubu anakiri, anasema mimi si kitu. Anakiri kwa unyenyekevu. Mimi naweza kukujibu nini? Napenda ile kauli pale kwamba naweka mkono wangu kinywani pangu. Ukweli somo la juma hili linatufundisha jinsi ambavyo pamoja na kujua mwisho wa Ayubu ambao unatajwa kwenye sura ya 42, ya kwamba Ayubu ambapo anakuja kupokea baraka kuliko hata wale marafiki zake, ni kwamba anawaombea. Anamrudia Mungu kwa unyenyekevu kwa kutambua asivyo stahili kujibu hoja au kuweka giza katika maarifa ya Mungu. Lakini mwisho pia anawaombea wale marafiki licha ya kwamba yeye ndiyo yuko kwenye hali mbaya sana. Ninaona Bwana Mungu amejifunua yeye alivyo katika kujibu hoja za Ayubu. Na ni kweli kwamba ingawa Ayubu katika ile hali ya kile ambacho alikuwa anakipitia, tunaona kisa cha mtu mcha Mungu aliyepitia moto mkali na kalibu kali.
Tunaweza kujiona pale kila mmoja wetu mahali alipo, na tukajifunza kile ambacho kinatuhusu kwa wakati wetu, namna gani tunaweza kustahimili kile kisichoweza kueleweka kwa wakati tulio nao. Amini tu kwamba hata nijapoharibika namna hii, siku moja, Ayubu alisema, nitamuona. Yaani mimi nijapoonekana katika mwili huu kuonekana nimepigika, lakini ninajua ananipenda na ana kusudio kubwa pana kuliko jinsi uelewa wangu, maarifa yangu hafifu yalivyo. Nimalizie kwa kunukuu kauli hii hapa chini katika ukurasa huo wa 79.
Ndiyo.
Kisa hiki kinafunua fumbo la kuvutia. Fumbo gani? Kwamba tumaini na kutiwa shime vinaweza kutokana na utambuzi kwamba tunajua kidogo mno. Halafu anasema bila kufikiri tunajaribu kupata faraja kwa kujua kila kitu na hivyo tunakatishwa tamaa tunaposhindwa kujua. Yaani unataka kujifanya unajua wakati kumbe kweli hujui, na hivyo unakata tamaa kwamba kumbe hujui. Anamalizia hapa, lakini wakati mwingine Mungu anaonyesha kutokujua kwetu ili tuweze kutambua kwamba tumaini la mwanadamu linaweza kuwa salama tu kwa mwenye uhai aliye mkuu kuliko sisi. Tumaini litabaki kutoharibika tukijua Baba yetu alivyo.
Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Mika, sasa kulingana na Nabii Isaya, tunapopitia matatizo, Mungu anakuwa wapi? Na hili linawezaje kuwa sehemu ya maisha yetu ya kila siku?
Mwenyekiti, ukiwa kwenye matatizo, hisia ya kwanza ni kwamba ameenda mbali. Sasa anaangalia kweli, anakaa tu anaangalia, unaumia. Kwa hisia inaenda mbali. Mwandishi aliandika sentensi ya kuvutia hapa kwenye ukurasa wa 80 kwamba Mungu anapoonekana kuwa mbali sana, ni nani aliyesogea?
Ndio.
Alafu anasema matatizo yanapotokea tunadhani kwamba Mungu ametuacha. Na hata ukisikia sijui niite watakatifu wengi wa zamani waliomba wakasema, Mungu umeikumbuka dhambi yangu. Yaani hisia ya kwanza ni kwamba ametuacha.
Mm-hmm.
Na kwa muktadha wa somo tunalolitazama, Israeli anapoenda uhamishoni, hisia yake ya kwanza ni kwamba ametudampu, ametutupa, ametuacha. Lakini mwongozo wetu unasema hajaenda popote, yuko hapo. Isaya 41:13 anasema, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Sasa anamshikaje mkono wakati amempeleka uhamishoni? Kwa hiyo ina maana anaenda naye uhamishoni
Mm-hmm.
na anamshika mkono. Kwa hiyo ina maana yuko pale. Kama ambavyo pastor amesema, changamoto tulio nayo ni kuelewa, kumwelewa Mungu. Kumwelewa Mungu. Nadhani wazo linalokuja hapa kwa Isaya kwamba tusihisi wakati fulani kwamba Mungu anapoteza utawala wa kushikilia mambo yanavyoenda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anakuwepo na Isaya ameandika maneno mazuri. Nitaka nisome fungu la 14, fungu la 8 hadi la 14, Isaya 41.
Ndio.
Anasema fungu la 8, nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahim rafiki yangu, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikuambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa.
Mm.
Usiogope, fungu la 10, kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Mm.
Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Fungu la 12, utawatafuta wala hutaona, wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Alafu anarudia, usiogope Yakobo uliye mdudu.
Mm-hmm.
Nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana, na mkombozi wako ni mtakatifu wa Israeli.
Yeah.
Kuna maneno yanajirudia sana hapo.
Mm.
Usiogope, imerudiwa rudiwa, nitakusaidia wewe mtumishi wangu.
Mm-hmm.
Mungu anataka kuonyesha kwamba yeye ni mwaminifu kwa maagano aliyoyaweka.
Mm.
Hata pale ambapo tumetanga, anaturuhusu tupite mazingira fulani, lakini anakuwa hapo. Na ndicho kisa kinachozungumzwa, uwepo wa Baba wakati unapoona mambo yameharibika kabisa.
Yeah.
Hili ni rahisi kulisema kuliko kulipitia. Akili yako inakwambia kabisa sasa hivi, na usipoangalia hata huombi,
Mm-hmm.
Mm.
au hata unapiga magoti kuomba, akili yako inakwambia sasa hivi hata hawezi kusikia.
Mm-hmm.
Yaani hapa naomba tu, lakini wakati ule wa shida kabisa ile,
Mm.
kwamba Mungu yuko hapo karibu, haiji. Lakini kumbe Mungu yuko, lakini si kwamba tu yuko, amekushika na mkono na anasema nitakusaidia. Kuna nyakati zingine anaruhusu upite kabisa humo, inaumiza, lakini yuko pale pale na amekushika na mkono. Kwa hiyo vitu viwili vizuri vinavyojitokeza hapa ni kwamba hatimaye atakamilisha hilo zoezi na mwisho wake ni mwema. Lakini kitu kingine cha kibinadamu sana hiki nafikiri pia, lakini basi Biblia imekihusisha na binadamu tulivyo, mtu anapokuumiza na wewe unataka aumie na yeye.
Mm.
Yeah.
Mm. Naam.
Huo ndio binadamu, si kabla Yesu hajafanya, si Yesu basi.
Yeah. Yeah.
Lakini yeye anakuambia kwamba wote walioona raha ziko kunani watatahayarika.
Yeah.
Mm.
Yaani ni kama anasema mwisho wao. Yaani hii ni habari kwamba usije ukaona mtu wa Mungu, hata kama Mungu amemruhusu apite kwenye uzoefu mgumu, ukabaki unashangilia. Yaani wala usishangilie sana. Maana Mungu akimaliza na yule atarudi kwako na wewe anakuja kukushughulikia. Yule wa kwake amemweka hapa anaungua, lakini amemshika kwa mkono. Hii inanipa picha inayovuka zaidi hapa kidogo, mwenyekiti.
Ndio.
Tunazungumzia shida za sasa, lakini pia Mungu anazungumza kwa mtazamo kwamba humu ndani yumo ametushika, tunapitamo humu duniani, na ile Yesu aliyosema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini mwisho wa yote Mungu atatutoa tutakapokuwa tumekuwa safi, kama Ayubu aliposema atatutoa, tutaingia nyumbani, alafu waovu wote waliokuwa naona raha watateketea, waliokuwa naona ile.
Mm.
Kwa hiyo hii ninaiona kwa namna hizo mbili za sasa, nakuwa na wewe, baadaye nakupitisha, lakini mwisho wa yote pia watu wa Mungu wanapopita katika changamoto za kidunia hapa, tusiwe na wasiwasi, mwisho wa yote Mungu atatutoa.
Mm.
Nisome maelezo kidogo hapa alafu nitanyamaza. Anasema moja ya mifano mizito zaidi katika mafungu haya unapatikana katika Isaya 41:13 ambayo tumelisoma pale juu. Mungu mwenye enzi wa ulimwengu wote anasema watu wake hawapaswi kuogopa, kwa sababu yeye ndiye anayeushika mkono wako wa kuume.
Mm.
Sasa kitu kinachofurahisha kwamba ni jambo moja kufikiria Mungu akiongoza matukio duniani kutoka katika nuru ya kiti chake cha enzi kikubwa mbali sana na dunia yetu, lakini kwa jumla ni picha tofauti kutambua kwamba yu karibu kiasi cha kuweza kushika mikono ya watu wake.
Mhm.
Alafu pale mwisho kabisa, mstari wa mwisho anasema wakati uwepo wa Mungu unapokuwa nasi, ndivyo makusudi yake, ahadi zake na uweza wake unaobadilisha. Kadiri ambavyo ule uwepo, wakati ule ambapo uwepo wa Mungu uko pamoja nasi na uwezo wake wa uweza wake unaotubadilisha unakuwa pamoja nasi pia.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo wa kina juu ya uwepo wa Baba yetu. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na Rock FM, ndivyo tunavyotazama Tumaini Lisiloharibika. Ni somo la 7 katika kitabu chetu cha Karibuni Pamoja na Kristo tunachokiangalia robo ya 3 ya mwaka 2022. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako wala kando ya redio yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Naam, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, tunarejea tena, ni kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Leo tukiwa katika somo la 7 la robo ya 3 ya mwaka 2022, tunapoangalia kitabu cha Karibuni Pamoja na Kristo, somo linalosema tumaini lisiloharibika. Naamini umebarikiwa sana na ufafanuzi na uchambuzi ambao wachungaji wamekupatia katika sehemu ya kwanza. Basi ungana nasi hadi mwisho ili uzidi kubarikiwa. Mchungaji Tuvako, sasa kulingana na Nabii Yeremia, je, Mungu ana mipango ya namna gani kwa ajili ya kila mtu amtumainiaye yeye?
Nakushukuru mwenyekiti. Mpango kwa ajili ya kila mtu anayemtumaini Mungu, kwamba tujue kwamba Mungu ana mpango gani. Swali hilo ni zito sana kwa sababu linanifanya nianze kufikiria yafuatayo. Kwanza, kila mtu anahitaji tumaini. Na kwa kweli bila tumaini huwezi ukaona siku ya mtu inaweza ikaishaje. Kwa sababu katika orodha ya mambo ya kufanya, kama ungekuwa na to do list, yani orodha ya mambo unayolenga kwamba utakamilisha katika siku, unakwenda kuyatekeleza yale kwa sababu unatumaini kwamba utafanikiwa katika kila moja unalokwenda kufanya. Bila hivyo huna haja ya kupanga, lakini unapanga kwa sababu unatumaini kwamba utafanikiwa. Na ni kweli tumaini linatafutwa kwa namna nyingi. Wapo ambao kwa kawaida na kwa haraka sana, niseme wanadamu wote tumeumbwa viumbe wenye hitaji la mahusiano ya kijamii. Hilo ni hitaji la msingi kwa wanadamu wote.
Naam.
Licha ya kwamba silika zetu, haiba zetu zinatofautiana, lakini kwa ujumla ndivyo. Lakini jingine ni kwamba watu sio tu kwamba wanategemea tumaini kutokana na tabasamu ya rafiki, wengine wanaweka tumaini lao katika uwezo wa kifedha. Anajisikia kuwa na usalama kwa sababu akaunti imetuna. Wengine wanaweka tumaini lao katika ujasiri, nguvu. Anaona yuko vizuri kimwili, hivyo hawezi kuguswaguswa na watu wengine hivi hivi. Hivyo unaweza ukatumia neno hilo pia kwamba hata mwandishi wetu anapeleka kwa mtindo huo pia, kwamba unaweza kutumia neno hili kwamba unaweka tumaini lako katika vitu hivyo. Lakini hebu tuifikirie hiyo hali ya shauku ya kujua mipango ya Mungu kwa ajili yetu kwa muktadha huo wa Yeremia uliyemsema nabii. Anapotoa unabii, watu wa Mungu Israeli wamepoteza matumaini, wako uhamishoni, wametekwa, wamepigika kwa sababu ya uovu wao kwa kweli, na Mungu akaruhusu kwamba hiyo ije. Ninapokwenda kujadili hili kwa ufupi sasa, Niunge pale pasta aliposemea juu ya uwepo wa baba yetu.
Ndio.
Kwamba kumbe hata wakati mtu au jamii ya watu wake inapopita kwenye moto, kwenye karibu, yuko nao amewashika mkono.
Mm.
Nikafikiri alipokuwa anaongea mchungaji kwamba hivi basi anaumia nao,
Mm.
maana si anapita nao kwenye yule moto, hata kama kiuhalisia kimwili haumii, lakini kihisia yuko nao, anaumia nao. Sasa unapokuja kwenye mipango yake kwa ajili yetu, ninapenda Yeremia anavyoshughulika nalo, hasa kwenye sura ya 29, ile aya ya kwanza hadi la 10, anapozungumzia kwa ufupi mambo makuu matatu ambayo yanaonekana kuwa yanaleta tumaini kutokana na kauli yake ya kinabii.
Mm. Ndio.
Yale matatu yapo hapo kwenye ukurasa wa 81 na yako hivi. Kwanza, Mungu anawaambia watu wake kwamba hawapaswi kuacha kuwa na tumaini. Kwa maneno rahisi, mwandishi wetu anaiweka kwa ufupi kwamba kumbuka, upo katikati ya mikono ya Mungu. Hilo ni la kwanza.
Mm.
Licha ya changamoto na moto mkali, karibu zito unalopitia, licha ya kwamba naipenda mchungaji alivyoweka kwamba wakati mwingine unaweza usijue hata uombeje, kwa sababu ni kwamba kwa kweli hakuna namna ya kulifasili karibu unapokuwa mle kwenye karibu.
Mm.
Hilo la kwanza, kumbuka, kumbuka, na somo hili ni zuri sana kwetu. Mwenyekiti, wakati mwingine ninaongea labda hata pasta sijui na kila mmoja wetu tunapojadili hili kwa hisia, si kwa sababu ya kufikiri.
Mm.
Kila mmoja na karibu fulani anapitia.
Mm.
Sasa unafikiria hivyo visa na matukio na nyakati, na unatambua kwamba hukuona kwamba Mungu yupo.
Mm.
Humuoni kwa macho ya kibinadamu, unatamani umuone, lakini wakati ule.
Mm.
Haya, sasa hiyo la kwanza, kumbuka upo katikati ya mikono ya Mungu. La pili, kwamba Mungu anawaambia watu wake kwamba hawapaswi kukata tamaa. Hivyo la pili linasema hata unapofika kwenye mazingira ambapo uko uhamishoni, ile kwamba yuko pamoja na wewe. Yeremia anaisema kwenye aya ya 7, kwenye hiyo hiyo sura ya 29, kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe.
Mm. Ule.
Tena Mungu anasema nimewafanya mchukuliwe mateka.
Mhm.
Yaani sio tu Ibilisi aliamuka huko akawachukua, nilimruhusu akawachukua mateka, mkauombee kwa Bwana huo mji, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani.
Mm. Mm.
Kumbe kwa maneno rahisi, katikati ya matatizo yale matatizo hasa, usisubiri kwamba mipango ya Mungu mizuri itaonekana mwisho wa yale. Upo mpango wake pale pale pia. Unaenda tu sambamba na hali ile, licha ya kuwa ni mbaya, lakini bado haujakoma.
Mm.
Kama ni kukutengeneza uwe bora zaidi, kama ni kuruhusu wengine washuhudie ili wafanywe bora zaidi kwa uzoefu wako, yeye yuko pale mpango wake. La tatu la mwisho, ya kwamba Mungu anawaambia watu wake kwamba wasiache kuwa na tumaini.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu uko wakati maalum anakuja kukata. Anasema atakomesha kuchukuliwa kwa mateka katika ule wakati maalum, na nanukuu kwenye ile aya ya 11 hadi 14 kwenye hiyo hiyo sura ya 29 ya Yeremia. Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70 nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa.
Mm.
Kwa maneno hayo Mungu anaongoza maisha hata wakati ulio mgumu. Na napenda hii ya ibara ya mwisho, anasema baada ya Mungu kueleza jinsi alivyoongoza maisha yao wakati uliopita, kwa ukurasa wa 81,
Ndio.
anavyoyaongoza maisha yao ya sasa na atakavyoiongoza maisha yao wakati ujao. Kisha kwa uzuri anaeleza na ufikisha utunzaji wake kwa watu wake. Unajua mwenyekiti,
Ndio.
Mungu ametoa ahadi hizi, hasa nikichukua kwenye muktadha wa somo wa sehemu ambayo umeuliza ya Yeremia,
Ndio. Mm.
ni kwa sababu anajua Kuna wakati zinabaki tu ahadi, lakini kivitendo huoni hizi ahadi ziko wapi? Yaani ni giza. Na wazungu wanasema you don't see the light at the end of the tunnel.
Mm.
Huoni nuru mwisho wa lile shimo, huoni. Kinachobaki, rudi kwenye neno la Mungu.
Mm.
Yeremia 29 anasema usitoke hapo. Kumbuka Mungu yuko hapo na anajua namna atakavyo kutoa kwa wakati maalum.
Maalum.
Na hivyo mipango ya Mungu Baba kwetu na kwa ajili yetu ni mema.
Mm. Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, marudi yanaweza kuwa machungu. Unawezaje kutambua kwamba unapitia marudi kutoka kwa Mungu na hilo litatusaidiaje kujua namna ya kuyaitikia hayo marudi?
Nakubali marudi yanaweza kuwa machungu sana.
Mm.
Nilikuwa na tafakari pastor alipokuwa anasema kautakieni amani.
Mm.
Mara nyingi Mungu akiruhusu upitie marudi fulani, unawakasirikia sana wale wote ambao unadhani
Wanakusababishia.
Wanasababisha marudi.
Mm. Ni kweli.
na huenda unalaani, hata si kama unaweza ukawaombea, lakini Mungu anasema eti kautakieni amani hao waliowateka, kwamba uwatakie amani, waombee.
Mm. Mm. Mm.
Yaani uvuke ng'ambo zaidi ya kufikiri wao ndo wanakufanyia, utazame anachofanya Mungu. Ni jambo la ajabu kidogo na imevuta hisia zangu na hata nikajiuliza, ukifikiria mtu fulani kama amekutendea visivyo, kumbe kama mtu wa Mungu hutakiwi kumlaani, unatakiwa kumuombea.
Mm.
Unatakiwa kumtakia mema na si kuigiza.
Mm.
Najua unaweza ukamwambia tu Mungu akubariki, lakini kimsingi yani
Mm. Ukiwa unamaanisha
Moyoni humaanishi hicho.
unasema moyoni, unasema yani Mungu atakuona.
Chape.
Yani kwa kweli kama Mungu atamnyamazia huyu piga picha kidogo juu ya wale vijana wanamuuza Yusufu.
Mm.
Hivi nafikiri kikawaida alikuwa ni wa kuwachekea chekea, yani ni ile kuwa na hawa.
Mm-hmm.
Yani sijui Mungu kama yupo, hao kaka zangu takiwa tu awashughulikie.
Nashughulike nao vizuri.
Lakini ona sasa baadaye tena ndio Mungu anakuja kumwambia mimi ndio nilikuwa na mission hii na ndio nilikuwa nakuleta hapa. Waebrania 12
Ndio.
inaweza kutoa majibu kwa swali juu ya marudi.
Ndio.
Nataka nisome fungu la 5 mpaka la 13.
Mm.
Anasema tena, mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana. Mwanangu, siyadharau marudia ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie. Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili. Mungu awatendea kama wana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wanaharamu ninyi. Jana tuliona neno gani siku ile tukipitia la Kiingereza? Ilikuwa inasema ni bastard.
Bastard.
Mm.
Yani kama urudi wewe ni bastard. Kiswahili hapa kimesema wanaharamu.
Mm.
Kama Bwana hawarudi basi ninyi ni wanaharamu, wala si wana wa halali. Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu, nasema tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahi. Basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi? Maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi kama walivyoona vyema wenyewe, bali yeye kwa faida yetu, ili tuushiriki utakatifu wake. Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye waletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Kwa hiyo inyosheni mikono iliyolegea na magoti yaliyopooza, mkaifanyie miguu yenu njia za kunyoka, Ili kitu kilicho kiwete kisipotoshwe, bali afadhali kiponywe. Hii ni nahisi ni somo la leo, si ndo limekaa hivyo, lakini anazungumzia marudi.
Ndio.
Marudi kama ni mzazi, inaweza kawa ni fimbo. Lala chini, unachapwa. Na unachapwa kabisa. Na zinauma. Kuna wengine wanajua
Kuvuta.
na wanajua zikiuma ndio. Wako wengine of course wanaipeleka sasa kwa ukatili kidogo. Lakini marudi nimependa Paulo anavyoeleza kwamba Mungu anapoturudi anaturudi kama wana. Na anasema tusisahau hayo, kwamba kinachofanya aturudi ni kwa vile sisi ni wana wake. Na unaona mpaka anasema kama huwezi kurudiwa basi wewe ni mwanaharamu. Bila shaka sio mtoto.
Sio mtoto.
Yani inanipa picha ya kawaida ile kwamba katika jamii zingine huwezi kugusa mtoto asiye wa kwako. Atakwambia zaa wa kwako. Kurudi ni kwa kusudi la kulea, kusaidia tabia zile ambazo zinataka kwenda zisizo. Ni kwa kusudi jema. Na ndio maana anasema mwisho wake matokeo yake yatakuwa ni mazuri. Na Paulo analiweka hivyo kwetu. Na ukiangalia sura ya 12 kuanzia fungu la kwanza, Paulo anasema kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Anazungumza sura ya 11 ambayo anasema wengine walikimbilia kwenye mapango, wengine walichunwa ngozi, wengine walipitia mazingira magumu lakini walistahimili. Labda hata kabla sijakaza hilo zaidi, ni vizuri kutumia maneno yaliyoandikwa kwenye ibara ya kwanza baada ya swali la kwanza ukurasa wa 82.
Ndio.
Anasema katika zama za Kiyunani neno hili lilikuwa neno msingi linalomaanisha elimu.
Oho.
Hivyo kuelewa marudi ni kuelewa jinsi Mungu anavyotuelimisha katika shule ya imani ambayo Paulo amekuwa akieleza kabla katika Waebrania 11. Shule ya imani katika Waebrania 12 fungu la kwanza mpaka la tatu pale kuna neno amesema kwamba tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, na ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Imani.
Kwa hiyo hapa kitu ambacho kinakazwa kwetu ni kwamba badala ya kukata tamaa, kunung'unika, kufanyaje, sisi tuweke kando kila mzigo mzito, kila dhambi ituzingayo. Kwa mimi nachoona hapa kwamba tunapopita katika hizi, hatusemi kwamba kila unapokabiliana ni kwa sababu ya dhambi, lakini wewe hoji maisha yako yakabidhi kwa Mungu, muangalie Mungu. Na anasema kwamba kwa kuwa wenzetu walistahimili na sisi tutafika.
Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, mwandishi Ellen White anasema kwamba sisi sote tunapitia nyakati za kuvunjika moyo sana na kukatishwa tamaa kabisa. Sasa tunapokuwa tukipitia katika nyakati hizo, tunawezaje kutambuana vizuri, lakini pia kujifunza kuwa mawakala wa tumaini kwa kila mmoja wetu tunapopitia kukatishwa tamaa kuchungu namna hiyo?
Na kushukuru, swali hili ni zito pia. Pengine nimesema hilo mara kadhaa katika somo la leo, kwa jinsi linavyoweza kuwa halisia katika maisha. Tusipoambiana kwa haraka sana, si vizuri, sio rahisi sana kutambua uzito wa karibu la mtu mwingine. Lakini pia katika ushirika mtakatifu ambavyo tunaweza kama Waebrania 10:25 inasema tusiache kukusanyika pamoja. Wale tunaoamini tunaweza kujaliana kwa hisia. Unamwona mwenzako kabisa kanisani hayuko kama ambavyo siku zote unafahamu yupo, lakini hujali kumuuliza mwenzetu uko vizuri. Lakini wakati mwingine pia huenda inachangiwa na jinsi ambavyo tunashughulika Na tunashughulikia changamoto za wenzetu badala ya kuangalia namna ya kumpunguzia hali yake ya kukata tamaa, tunamteta,
Mm.
tunaanza kulizungusha.
Mm.
Unapata huyu, unaona kabisa ni story ya kueleza inakupa. Mchungaji Doug Batchelor ana kisa anapenda kukitumia kielelezo kidogo, ambapo watu walikuwa wanaomba katika kikosi cha maombi na alafu wanatoa shuhuda, na mmoja akasema, mimi changamoto yangu ni hii na hii, lakini mmoja mgumu, kwa kufupisha tu hiyo hali, alitoa kielelezo hicho, alisema huyu mmoja akasema, mimi changamoto yangu kubwa sana, nashuhudia Mungu amenisaidia kwa mambo mengine, lakini changamoto yangu kubwa sana ni kupenda kuteta mambo ya watu kwa watu wengine.
Mm. Mm.
Sasa hii ni baada ya shuhuda zingine kutolewa mle,
Kila mtu anaanza kuwaza.
jinsi Mungu alivyomuokoa mtu kutoka kwenye uzinzi, kutoka kwenye
Mm.
Mm.
uvutaji, kutoka kwenye ulevi. Sasa huyu ndipo anakuja anasema, mimi changamoto yangu
Ni
Mm.
ni kwenda kusema.
kusema.
Ai! Sasa unaweza kupiga picha mazingira ya kikosi cha maombi kwamba itakuwaje hapa.
Kila mtu anaona amewekwa wazi sasa tayari.
Sasa mbaya zaidi ni kwamba ni shauku sasa kwamba tuombe zaidi. Na mwenzetu analo gumu gumu zaidi.
Mm.
Tunawezaje kutambuana?
Mm.
Sasa nimalizie kwa kusema hivi kwamba ile ukurasa wa 85 ibara ya kwanza inapozungumzia juu ya tumaini katika Agano Jipya, inasema kwa namna ambayo binafsi mwenyekiti naona ikiwa ninaweza kupunguza hali ya kukata tamaa, mimi mwenyewe yapasa nijue nanga yangu iko wapi, kwa sababu na mimi na karibu zangu, nisipokuwa na nanga mahali sahihi, hivi nanga si ile inayokitwa ndani kwenye maji kwa chombo kinachokwenda kwenye maji, inakwenda chini.
Ndio. Mm. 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 Kuzuia meli. Mm. Mhm.
Kwa kawaida nanga inakitwa chini.
Mm. Mm.
Lakini Waebrania anapoieleza anaieleza kinyume cha hiyo, anaisema inakitwa juu kwenye patakatifu alipo Yesu.
Mhm. Mm. Okay.
Hivyo ukiwa yako unaikita huko, hapa chini mambo yakiharibika, unalo tumaini.
Mhm.
Lakini yako unaikita chini tu kama wavuvi wa baharini au ziwani, hopeless. Dhoruba ikija inaweza ikaing'oa.
Mm. Mm.
Na anasema hapa hivi, nisome tu kidogo hiyo ibara.
Ndio.
Tangu nyakati za awali za tatizo la dhambi kwenye sayari yetu, Mungu alilifuma tumaini katika mfumo wa historia yetu kwa kutuahidi kuwa atatuokoa na kuturejesha katika ufalme wake, na anaeleza hiyo katika Agano Jipya. Katika Agano Jipya Mtume Paulo analielezea tumaini kwa hatua, hatua kwa hatua zaidi, na kwa Wakorintho Paulo anataja sifa kuu tatu za Kikristo: imani, tumaini na nini?
Ni
Na upendo.
Na upendo.
upendo.
Anasema ni kweli kwamba anachagua upendo kama sifa iliyo kuu kati ya hizo sifa tatu, lakini mahali pengine anaelezea kwamba imani na upendo vinatokana na nini?
Mhm. Na tumaini.
Na tumaini, kwenye Kolosai 1:5.
Mhm.
Katika fasili ya tumaini, Paulo anasema tumaini ni nanga ya roho, ni yenye salama, yenye nguvu.
Ya roho. Nguvu.
Lakini tumaini kama hilo limekazwa katika Yesu Kristo katika patakatifu pa mbinguni.
Pa mbinguni.
Hivyo kama ni kwamba nitaweza kumsaidia mtu kwa kumtambua, swali lako linasema tunawezaje kujifunza vizuri kuwa mawakala wa tumaini?
Mhm. Mm. Kuwa mawakala wa tumaini.
Ni kwa kukita nanga yetu kwa Kristo katika patakatifu, yeye ambaye anatujali wakati mzuri na wakati hata ambao ni wa giza nene.
Mm. Mm. Amina. Mm. Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako, ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, ndivyo tunavyohitimisha Tumaini Lisiloharibika. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi na ufafanuzi ambao wachungaji wamekupatia katika somo la leo, na umeelewa pamoja na mambo mengine mengi, namna unavyoweza kuwa wakala wa tumaini hata kwa mwenzako ambaye anapitia katika karibu. Basi dumu kuungana nasi kila siku za Jumatano saa 2 kamili usiku, siku za Ijumaa saa 1:30 usiku na siku za Sabato asubuhi saa 4 kamili, ili uzidi kubarikiwa na mfululizo wa vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapohitimisha kipindi chetu cha leo, Mchungaji Tuvako atatuongoza katika ombi.
Tuombe. Baba yetu Mungu mkuu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mwokozi wetu na mkombozi, wewe uliye rafiki na mpaji wa vyote vilivyo vyema, uhimidiwe, topokea utukufu na sifa, kwa sababu hivyo ni stahili yako. Tunakushukuru kwa somo la leo. Tunakutukuza kwa sababu ya tumaini ambalo umetuthibitishia ya kwamba linapokitwa kwako kamwe halitaharibika. Hivyo tunakushukuru kwamba umetukazia hilo mioyoni mwetu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ninakuomba, tunakuomba kwa ajili ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji pamoja na kila mmoja wetu katika karibu tunazoweza kuwa tunapitia, mioyo yetu, macho yetu ya kiroho yakazwe katika Kristo aliye patakatifu, na kamwe tusikate tamaa, lakini tupate nguvu katika wewe, kwa sababu upo pamoja nasi. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina.
Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako.
Asante mwenyekiti.
Nakushukuru Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Katika kamera Godfrey Jonathan akichanganyia picha Esther Malekana na mhandisi wa zamu Lamek Kabwebwe. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Hadi wakati mwingine, baraka za Bwana ziambatane nawe.